Nataka nikumbuke mahali pengine.
Ni hapa katika jumba la mikutano la KICC ambapo kwa mara nyingine mahasimu wa kisiasa walikuwa wanafunga ndoa ya kisiasa. Ilikuwa ni muungano wa kisiasa kati ya ODM, Wiper, Ford- Kenya pamoja na vyama vingine 11. Na kwa kuwa la muhimu mno lilikuwa hakikisho, kwanza kabisa Odinga, Musyoka na Wetangula wakatia sahihi makubaliano ya muungano huo.
Haya, haya. Party leaders, can you now exchange the documents? Vigelegele kwa wakati huu. Vigelegele.
Muungano unaosema unasimamia mabadiliko na demokrasia kwa jina CORD.
Hii sasa ni timu kali. Hii timu sasa ni kama Barcelona. Sasa ndani hapa kuna Iniesta, kuna Messi, kuna Fabregas. Si wote wako hapa ndani. Kuna mtu anaweza kutushinda? Kuna wengine wanaweza kutushinda? Farasi ambaye inashinda ni farasi gani? Farasi gani? Inaitwa CORD. CORD. CORD.
Viongozi hao walisema azma yao ni kuhakikisha umoja nchini.
Nao kila mwananchi achukue kura zake 18 million ili uamuzi wa pamoja ya kuhakikisha kwamba Kenya mpya inazaliwa. Believe you me, the next government is going to be a miracle government. The next government is going to be the government to watch anywhere in the world.
We have all realized that this country can only have one president at a time. We have also realized that that one president cannot run this country alone. We have brought to you a collegiate, a team of leaders with proven quality, with proven vision, and with clear understanding of the needs of the people of Kenya.
In 202 and today, it is a coalition of the willing. It is a coalition of the willing. The other one we signed in order to stop bloodshed. Today, we have signed in order to propel Kenya to greater heights of prosperity.
Wote kwa pamoja wanaahidi mabadiliko thabiti na mwanzo mpya.
The time for healing has come. I want to assure them that I particularly hold no grudge against any Kenyan. Kama ningekuwa mtu wa kushikilia ghadhabu, hasira, singekuwa hapa leo na Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini tumesema hayo sasa iko nyuma yetu. Ni lazima tuyagange yaliyo mbele.
Leo Kenya umezaliwa upya. This is the moment we have been waiting for. This is a defining moment for our nation. We are born again. And we are not going to let Kenyans down. When we say we want one people, one nation, one nation, one people, we mean what we say.
And this coalition here today, in signing in order to work together with all Kenyans to achieve the Kenyan dream. Kenyan dream is realizable. Is realizable.
Charity Ngilu wa NARC ambaye hivi majuzi alikuwa amehamia muungano wa TNA na URP vile vile alijitokeza, tukio lililowaduaza wengi, na kwa kuwa lisilobudi hubidi, Ngilu alionekana kusema usemi mmoja.
Tukiingia ofisi, tuache hii mambo ya saa yote, kila kitu hapa nchini yetu ya Kenya inatoka nje. Nikiweka tufanye serikali pamoja, we must have people of Kenya first.
Hayawi hayawi hatimaye huwa sasa ni rasmi kwamba Waziri Mkuu Raila Odinga, makamu wa rais Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wa Ford Kenya wamefunga ndoa ya kisiasa. Lakini kilichoshangaza wengi kwenye shughuli ya leo ni kurejea tena kwa Charity Ngilu wa Narc, na kama wasemavyo, saa 24 katika ulimwengu wa siasa waweza kubadilisha mengi. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, Nairobi.